Juzi kuna tabia ambayo niliiona, na hiyo tabia si ngeni. Hiyo tabia imekithiri na hiyo tabia imezidi. Ni tabia chafu na ni tabia ambayo jamii za Kiislamu especially wakuja wamekuwa wakipractice. Hiyo tabia hatukuwa nayo Waislamu, na hatuwezi funga macho kama Waislamu tukiangalia hii tabia ikiendelea. Juzi kuna video imesambaa, community ya Wasomali ambao wako Eastleigh wakichapa watangazaji wa dini wa Jehovah Witness. Hiyo kitu cha kwanza mnalofanya ni haramu. Kitu cha pili, mimi nitarudia, nitasema tunamshukuru sana Allah. Dini iliteremshwa Maka. Manake kuna miji mingine dini ingeteremshwa, mama yangu, ingewekea ukuta wa iron kama ule Dhulkarnain aliwawekea Juju wa Majuji. Kuna watu, kuna community za Kiislamu zinatitia aibu. Wanafikiria hii dini ni yao. Wao ndo wataingia peponi kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa 8. Wao ndo wanajua dini kushinda wengine. Wao ndo wanajua kusoma Qur'an kushinda wengine, na wao ndio Waislamu haki kushinda wengine. Na wamekuwa ni watu ambao wameanguka na wako a lot of their failures inakuja kwa sababu they are doing the same thing Prophet sallallahu alaihi wasallam refused. Kwa sababu utakapojiona bora, ujione wewe ni muhimu kushinda wengine, you have failed as a Muslim. Now, non-Muslim, tuna kitu kimoja nataka kukwambia. Wewe kama si Muislamu, ukikutana na Muislamu amevaa kanzu, naomba niwaambie kitu kimoja. Si Waislamu wote mnaoona barabarani wamevaa kanzu, wamevaa nini, mnafikiria wote ni waumini. Kuna Muislamu na kuna muumini. Unaweza kutana na mtu amevaa kanzu anasoma Qur'an, lakini si muumini, ni Muislamu tu jina. Na ndio hao wanaozunguka wakiwaita makafiri. Hilo neno Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajailitumia kwa mtu. Na Qur'ani iko wazi, inatuambia tuheshimu dini za watu. Na wakati Mkristo ameingia Eastleigh, amekuja kutangaza dini, yuko under the protection of the Constitution of Kenya. Na kulingana na wale Waislamu wako pale wengi, yuko under the protection of those Muslims. Na ni makosa kumdhuru mtu ambaye si Muislamu, ambaye yuko chini ya ulinzi wa Waislamu. Ni makosa. Hii tabia ya Wasomali baadhi yenu inabidi muache. Si Wasomali wote. Tumeishi na Wasomali miaka mingi sana. Lakini from 2000, from millennium border zilipofunguliwa, kuna tabia zimekithiri, tumeziona tabia za kishenzi. Hizi tabia ni za kishenzi. Ndugu zetu wa Somali, wacheni ino tabia. Ino nchi mko nayo ina sheria. Ino nchi ina sheria za Kikristo. Ino si nchi ambayo iko na sheria za Kiislamu. Na kama unaiamini dini yako iko thabiti, mtu hata akapreach dini yake hapo nje, hakuna kitu kitakachofanyika. Hiyo tabia niliona juzi katika hizo video ni tabia ya kusinya. Na hawa watu kama hawa wanafaa wachukuliwe sheria, tena sheria kali, wafunzwe adabu. Ino ni tabia mbaya. Una haki gani wewe ya kwenda kumpiga Mkristo? Una haki gani ya kwenda kuenforce dini yako kwa watu wengine? Ukitaka kuwa Muislamu, tamka shahada. Lakini ukitaka kuishi kama Muislamu, kama hujaishi ukifuata maisha ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na mitume walotangulia na maswahaba, then wewe si Muislamu. Kwa sababu maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo maisha ya Waislamu. Kula, kuvaa, kuzungumza na jirani yako, kuishi na watu wako, kupatia dini za watu heshima. Waislamu, wacheni tabia, baadhi yenu acheni tabia ya kufanya dini yenu ni muhimu kushinda dini za wengine. Acheni tabia ya kufanya dini yenu ndiyo dini ya kwanza kushinda za wengine. Kuna Waislamu mumefika mahali mpaka munafanya matani, mpaka munamkosea heshima Nabii Isa. Yes, he is Jesus, but ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekaa na nyinyi katika haya mahoteli. Wafanyikazi ambao wanaofanya kazi kwenu wako chini ya ulinzi wa Waislamu, wanadhalilishwa na hii community wanaojiita Waislamu, kuita watu makafiri, kujiona wao ni bora kushinda Waislamu wengine, kuona wao ndio watakaoingia peponi mlango wa kwanza. Haram mutlak, haram.
Na siku nyingine mtakaona Wakristo, kuna kundi kama hili linapiga wenzao Wakristo, tandikeni mpaka polisi wakanyage. Ni haramu, ni makosa kudhalilisha watu kwa kuoneshana dini yako wewe ni bora, kwa kuoneshana wewe because you are Muslim you get off the hook. Just because you are Muslim that you have a say in other people's religion, it is wrong. It is not practiced in the religion of Islam, and that is not Islam. Na kitu kimoja nawaomba Waislamu ambao mnatembea huku mabarabarani mkikosea watu wengine heshima, the minute you are called a Muslim, the minute you wear a veil of a Muslim, just know you being a Muslim, you represent the whole Muslims in this world. The minute you step outside there and you misbehave, that is how you are staining other Muslims. Muislamu ambaye yuko Qatar, Muislamu ambaye yuko Philippines, umempaka uchafu, and that is the power of Islam religion. Hii tabia mko nayo baadhi yenu wa Somali, wacheni, ni tabia mbovu. Nyinyi munafuata dini gani? Mafunzo gani mnaoyafuata? Mnalea watoto kama hao ambao hawana heshima, hawezi heshimu watu wengine, hawezi heshimu dini nyingine. Alafu kila saa mko katika comments za watu, I'm proud to be a Muslim. I'm proud Islam is the best religion. Best religion. Ask yourself. It is a shame, you guys, what you did last time. You have no right. No right. Mbona nyinyi munatoka na maspika na nini, munaenda mpaka mikoa ya watu ya Wakristo, kwenye makanisa ya watu, viwanja vya watu, munaenda munatangazia dini watu, munasilimisha watu na munaondoka na watu. Wale sio binadamu mnaokwenda kuwapelekea dini. Na mkianza kudharau watu hivi, dini yenu itasikizwa na nani? Munaenda mkipeleka msafara wa dini kila mahali, huko hakuna Wakristo, hakuna makanisa. Saa ingine mpaka munapatiwa viwanja na makanisa mupreach dini. Mashehe ambao mnamiliki hizi community zenu zingine wana mambo ya kijingajinga, mambo ya kishenzi, wanatuharibia dini. Zungumzeni mkiingia ndani ya misikiti yenu, wacheni kupreach ukabila tu, preachini pia dini, wafundisheni hao watu sunna za Rasul. Si tunakuta mtu ameshika msaafu, anasoma msaafu, anaimba, utafikiri nyimbo, lakini ndani haelewi maana. Nendeni Suratul Naam, muangalie vile inazungumza kuhusu nani Muslim. Nendeni Suratul Baqara, angalieni vile inazungumza about nani Muslim. Angalieni hadithi za Mtume vile zinazungumza how Mtume aliishi na nani Muslim. Hii ni tabia ya kishenzi. Sheikh Omar, you are the wise guy I know. You are the wise Sheikh I know in Eastleigh, 6th Street Mosque. Sheikh Omar, please preach this kind of behavior itoke. Hawa watu watatuharibia dini, wana mambo ya kishenzi shenzi haya. Hata kama Mkristo amesimama hapo nje ya msikiti ana preach dini, mwache preach aondoke. You have no right to beat that person. What picture are you sending to the people who are non-Muslim and the people who want to approach this religion, who want to convert? It's high time wa Somali, baadhi yenu, si nyote, baadhi yenu mumeoza, especially hao wametoka Somalia, wamekuja hawajui lugha nyingine, hawajui nini, hawajui kabila nyingine. Mumekuja munaleta sijui mambo ya dini hapa, sijui munadharau Wakristo, munadharau nini. Ndani ya Qur'ani mnayoisoma, kama mungekuwa munaelewa vizuri Qur'ani, mungefanya upuuzi. Hii tabia ni chafu, hii tabia ikome. Masheikh, preach this katika mosque. Hii tabia ikome, ni tabia mbovu.